رمضان قد أهل.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah bi ni'mati al-imani wal islam. Allahumma salli wa sallim ala habibina al-Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Ikhwan, ndugu zangu waumini, ndugu zangu Waislamu, alhamdulillah tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, twapambana na njaa tulowajibishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni vyema sana, ni vyema mno, ni vyema kilalo acha vyake vya halali mchana wa Ramadhani havitumii kwa ajili yake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tumefikishwa, tumevunjwa vunjwa, jeuri jeuri zile zote zimetoka, ukajizuie mwenyewe kwa uchunga wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yuko imamu maarufu, Imamu al-Haddad rahimahullahu ta'ala, anasema ya kwamba tumbo linapokuwa lina njaa, idha jaa albatnu, idha jaa albatnu shabi'at aljawarihu, wa idha shabi'a albatnu jaat aljawarihu. Katika huu mwezi wa Ramadhani tunatakiwa tuuhifadhi mwili wote jumla jamala, na hili alhamdulillah tunakwenda nalo. Tazama, unapokuwa una saumu, viungo vyote hushiba, mguu hutaki kupiga, mdomo hutaki kutukana, unajilazimisha ufanye mambo, useme mambo ya ukweli. Miguu inataka iende sehemu iliyokuwa inastahiki, sio ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mikono haitaki kuashiria siko, inafanya vile ilivyoruhusiwa. Ni hivyo hivyo hata katika viungo vingine viliobakia vinajihifadhi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakati huo tumbo lina njaa, viungo hushiba. Lakini tumbo linapokuwa limeshiba, viungo vingine vinapata njaa. Tunapokuwa tumefutari, wapenzi wenye saumu, wapenzi waumini, tusihemkwe tena, tusihangaike, tusiwe tena tunafanya maovu ule usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani badala ya kushughulika na ibada, na mchana kutwa tulikuwa tumeshinda na saumu. Kwa hiyo mwili wetu tuuhifadhi kama ulivyohifadhiwa mchana, na usiku tuendelee kuuhifadhi, isipokuwa wale wanaostahiki au mle mnapostahiki peke yake. Utakuta mwezi 15 vijana wameng'oka kutoka misikitini tayari na kuelekea darajani, kila mtu, mtu na mpenzi wake, mtu na mpenzi wake, mtu na mpenzi wake, mtu na mpenzi wake, bado hawajaoana, wanatengeneza sikukuu. Alafu akishamaliza usiku ule, kesho asubuhi wanasaumu, wanajihifadhi mchana kutwa, usiku wanahemkwa ndimi zao, wanahemkwa viwiliwili vyao, wanahemkwa viungo vyao. Idha jaa albatnu shabi'at aljawarih wa idha shabi'a albatnu jaa'at aljawarih. Tuitekeleze kauli ya imamu huyu, Imamu al-Haddad, tuitekeleze kauli yake hii.
Tunapokuwa tumeshiba usiku, viungo vinapata njaa, basi viungo tuvihifadhi vya miili yetu visivuke mipaka vikawa vinatumika vibaya. Kwenda darajani si vibaya, lakini kama utakuwa unakwenda kwa amana, sio kwa kufanya machafu. Kwenda madukani si mbaya kama utakuwa unakwenda usiku ule kwa mambo mema, insha Allahu taala. Na mchana kutwa tumbo linakuwa lina njaa, viungo vyetu vyote vya mwili vimelala, tunapata hifadhi ya viungo vya mwili yetu. Ama usiku tumeshiba, viungo vina njaa, tuvichunge viungo visije vikachunga katika machungaji ya haramu. Wafaqana Allahu bima yuhibbu wa yardahu Allahumma amin.